Maafisa wa usalama wakishirikiana na wale kutoka idara ya KRA wamewakamata watu wawili waliopatikana wakisafirisha tani 20 za bidhaa ya kutengenezea pombe haramu inayoaminika kuwa ni ethanol. Lori hilo lililokuwa limebeba mitungi 80 ya lita 250 ya kemikali hiyo lilikuwa linatoka Busia likielekea Mlolongo wakati lilikamatwa mjini Nakuru. Kwa sasa uchunguzi kubaini wamiliki halisi unaendelea huku washukiwa wakitarajiwa kufikishwa mahakamani. Wakenya wameomba kushirikiana na polisi kwa kutoa habari ili kuepuka uuzaji wa bidhaa kama hizi ambazo hazijahalalishwa na zinaweza kuyahatarisha maisha ya wengi. Itakumbukwa kuwa mwezi jana watu 10 walifariki katika eneo la Hodi Hodi, kaunti ya Nakuru baada ya kubugia pombe haramu.
Na toa onyo kwa wale ambao wako na dhamira kama hii ya kufanya biashara kama hii ambayo sio halali, wasifanyie Nakuru na wakome kabisa kufanya biashara kwa sababu tutawapata.
We are giving equal chances to all the players, because people who engage in such a trade, you'll find that their products are cheaper in the market and they are hurting the ones who are actually doing legitimate business. And that's not what we want. We want to support everybody to just have a fair playing ground in this business.